Kuna shida moja ambayo nilizungumza hapa siku moja, mkasema Baba Levo inaonekana labda anataka kuingilia dili za watu. Lakini mawaziri wanapaswa kuwa na mabalozi ambao wana nguvu kwenye jamii. Kwa sababu unajua wanaweza kuwa wanaongea kwenye radio, kwenye nini, lakini kama ukiwa na balozi, kwa mfano wewe balozi wako akiwa labda ni Rayvanny, akiwa labda ni Diamond Platnumz, akiwa labda ni Harmonize, Alikiba, akawa anasaidia kupush baadhi ya taarifa zako, au sio bwana, na yeye akawa anapata walau angalau, itakusaidia wewe kufikisha vitu vyako. Kuwa na balozi ambaye ana nguvu. Unaweza kumpa mtu balozi anajua kuongea, lakini hana hiyo nguvu kwenye jamii.
Tutakuwa na mabalozi wangapi?
Sasa inasaidia kwa hicho anachokitaka Mheshimiwa Rais, anataka mawaziri wawe wanawapa wananchi taarifa.
Sasa hata kama yeye hatoi taarifa, huyo balozi anapewa taarifa gani?
Basi ndio maana nasema unaweza kukuta anaongea lakini havisikiki.
Anaongea wapi? Si tupo hapa, si tungeshazipeleka. Si ndo kazi yetu?
Sasa nafikiri
Tukubali tu kuna sehemu hakujakaa sawa kama Mheshimiwa Rais anavyosema.
Shauri zako.
unajua kuna wakati kuna jambo la kufikisha wananchi jua wanalalamika kuhusu vitu vinapanda bei. Kwa hiyo unatakiwa uje na kitu ambacho cha kumfahamisha mtu mpaka aelewe, sio kumpa taarifa tu. Kwa sababu mfano huyo unasema yeye labda waziri anaweza kumpa Rayvanny hiyo jambo, Rayvanny akatoa taarifa, atashibisha watu wakaelewa.
Akaamini
Kwa sababu mwisho wa siku Adela, watu wanatakiwa wapate kwanza taarifa, alafu wahoji, waelimishwe.
Kwani hawajui?
It's very simple. Na kwa mfano unapokuwa umepewa ubalozi, lazima uwe unazijua taarifa na unazijua namna kudadavua. Ndio maana mimi ukiniuliza hata usiku wa manane, tuambie kuhusu Magic Builders International.
kwa sababu ni balozi.
Yes, kwa sababu mimi ni balozi, wananilipa. Shida ni kwamba ni ile kutaka kamserereko.
Sasa ngoja, ngoja, ngoja.
Mtu atajituma kamserereko, halipwi hata 10.
Menyu ya leo.